Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, sasa niko Ukunda Diani, as you can see, sasa niko kazi. Yeah, niliwaambia hii ndo kazi yangu. Yeah. Msione niko na subscribe 11K mkadhani eti nafanya kazi yoyote. So like msije mkadhani I'm doing an expensive job. No, mi ni guard. I work as a guard with the Crest Security. So this is just a shout out, just a rest in peace Klaus for Watanzania wote wenye walikufa kwa maandamano. Kama kuna Mtanzania, kuna ndugu yako, kuna kaka yako, kuna mama yako, kuna baba yako, kuna dereva yako, kuna mtu wako yoyote wa karibu mwenye alikufa kwa hayo maandamano, tunasema pole na Mungu awabariki. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwasimamia katika hichi kipindi kigumu. Yeah. Si rahisi kukubali kwamba mtu wako amekufa, but sasa tutafanya nini? Yeah. Tukianza kama Rais Nyerere alikufa, tukakuja kwa Magufuli akakufa, it means that kila mtu atakufa. So ndugu yangu, usisononoke, usisononeke sana. Mungu anajua mipango yake, anajua chenye anapanga, na for real, yeah, things will be good with time. So usi give up, don't give up. Usiwahi kufa moyo hata siku moja. Yeah, na usione ni kama Mungu amekuachilia. Mungu hajakuachilia, Mungu anakupenda. Mungu anaendelea kukuwazia mema. Yeah, just keep on focusing, keep on doing what is right to other people. Yeah, muombe Mungu sana, tuendelee kuishi tu maisha yetu ya. Otherwise, poleni sana Watanzania kwa kilichowakuta. Yeah, I'm very sorry as Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, asanteni. Yeah. Otherwise, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Vile mnaendelea kunisupport hapo YouTube, eish, hata sijui nitasema nini. Najaribu tu kujaribu, na nitafuta neno lenye naweza sema nikawashukuru nyote, but I lack the best word to say. Yeah, so thank you guys, and nitakuwa nawapostia content daily by the daily. Yeah, so nilikuwa na post hizo long videos at least to push hizo watch hours. Yeah, but sasa nitakuwa na record short videos nikipata time, and inshallah God will open the doors. Yeah. Otherwise if you are hustling, keep hustling. Kama unaendelea kutafuta pesa, tafuta pesa. Mwanaume ni pesa. Yeah. Hata mimi nikirekodi hizi content nikiwa kazini bado ni pesa tunatafuta. Yeah. Siku yenye YouTube channel yangu itakuwa monetized, nitawatafuta tupige content. Yeah. Otherwise, for the content creators, keep pushing. TikTok tuko 115.5K followers, Instagram tuko 5K followers, YouTube tuko 11.5K subscribers. So thank you guys, nawapenda na Mungu awabariki sana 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 sana. Yeah, tukutane kwa next video, na kila social media handle unaweza nipata na jina ya Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto. Ya handle ni Bad Boy Boss Mtoto tu na small letters. Yeah, utanipata hapo kama hiyo na hiyo jina. Yeah. Kwaherini and may God bless you all. Yeah. Let's meet in the next video. Nawapenda sana. Kwaherini. Yeah. Napenda. Shout out to my aunt, shout out to my mom, shout out to everybody. Hey, I feel like continue to talk, but this is enough for today. Yeah. Yeah. Kwaherini guys. Ila nyie tuongee tu ukweli. Hey. Ah, mimi hata najicheka sasa kwa sababu hebu imagine niko Dar es Salaam sasa mwaka wa 4 bana, bila pesa. Dar es Salaam bila pesa utoboi bana, eh? Bila pesa upati mademu, bila pesa upati chakula, bila pesa yani upati starehe yote. Utakuwa tu unasikia wenzako wako club, unasikia wenzako wako sherehe, lakini wapi wewe sherehe unazionea view sasa. Dar es Salaam ni ngumu, usiambue na mtu bana. Wenye mko Dar es Salaam huwa mnasikia hivi kila siku ama ni mimi tu naona kuonewa tu? Dar es Salaam unazunguka unatafuta kazi, hakuna. Haya, unaamua hadi unajiuliza sasa nitaenda Tanzania, nitaenda Kenya mwanzo nikasome ndo nikija huku niwe na experience kubwa kushinda Watanzania nipate kazi ama vipi? Yaani nilidhani ni Kenya peke yake ndo mpaka connection ndo upate kazi. Kumbe pia Dar es Salaam kuko hivyo bana.
Walai Dar es Salaam si rahisi. Maisha ya Dar es Salaam, nakwambia Dar es Salaam kuna watoto wazuri. Hmm? Wasichana ni warembo Dar es Salaam. Kila msichana ako na figa. Marioo hakudanganya na Diamond na Harmonize. Harmonize aliimba nataka mji nenda Dar es Salaam, sitaki nipeni mji, mimi naenda Dar es Salaam. Jamani nataka mji nenda Dar es Salaam. Hilo jiji bwana kuishi ujipange. Dada ukitaka gari lazima ukadange. Hadi Masai wana namba za mange. Anasema acha aache, wengine watasema ni akili za bangi, lakini kusema tu kweli, eh? Marioo akakwambia Dar es Salaam kila bibi iko single, eh? Dar es Salaam kila mtu mrembo. Dar es Salaam kila mtu ni mrembo, unaona? Sasa si rahisi mtu wangu. Si rahisi, it's not easy. Dar es Salaam. Mi nakwambia hapa nime struggle. Ukiona nimefungua YouTube channel hadi hapo penye imefikia, hadi naomba tu ni hit pia mimi nitambue. Kama nimewaambia mimi my real name ni Boss Mtoto. My real name ni Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo or Samson. Yeah. Hizo ndo my real name, but my stage name, jina yenye nimeamua tu nijulikane nayo ni Boss Mtoto. Yeah. Kwa social media zote ukisearch tu Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto utanipata. TikTok wapi? TikTok niko na 115K followers. Instagram niko na 5K followers. So Bad Boy Boss Mtoto utapata hapo, yeah. Lakini Dar es Salaam bana. Nyenye mko Dar es Salaam wasikia hivi, ili jua nkali bana. Dar es Salaam mimi mwenyewe niko single, mlinikataa. Na mimi nataka mtoto wa Kitanga, wa Kichaga, like mimi napenda watoto wa petipeti. Kama unajua mapenzi bana, eh? Lakini sasa bila pesa, sasa shida ya Dar es Salaam, mtu ukipata bibi naona nikaa imepata mahali pa kuchuna, ushakuta Waswahili Waswahili hivi. Lakini wasichana ni warembo bana Dar es Salaam. Yeah. So see, I can't disagree with the fact that Tanzania iko na wasichana warembo, Tanzania iko na, lakini mnipatie kazi Wasafi, Wasafi mnipatie kazi bana, hata kama ni ya kuosha vyombo vya Zuchu akimaliza kula. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana, asanteni kwa kusubscribe kwa my YouTube channel yangu. Sasa tunaelekea 12K followers, yeah. Subscribers I mean, yeah. Hii YouTube lazima wa monetize by force by fire, au sio? Yeah, keep subscribing. Nitawatafuta nikitoboa sitawasahau. Yeah, nawapenda sana. Let's meet in the next video. Tutakuwa tunaongelea nyimbo za Zuchu. Yeah, zenye napenda. Goodbye. Aish, zombi unajua ni mkali, ni mkali. Oyawe tia hela. Tia hela. Tia hela. Tia, usipeleke maua tia, oyatoa hela. Nasongo njera, watoto wazuri wanataka cheda, na sio kumbwela, kutela tela. Neno maneno mengi kama zembwela, oyawe tia hela. Tia hela. Ni utoto tu, ila mie kwako sipindui. Maana usiku nkinuna najichekesha asubuhi. Ni ufala tu, ila mie kwako fala. Wimbo wimbo je je je. Ai joto lije nitakupepea, takutunza nitakutetea, wanune wavimbe I don't care, hawajui unachonipea, paka na pagawa na sio mambo ya dawa, we ni mtamu mwaya na unaga show mbaya, ukinigusa tunalegea mwili wote mtetetete, yani siwezi hata kutembea kama mtoto tetetete. Ayaya, na nyuma ni Muganda huyu mwana, shepu ya Kitanga eh. Aya, wanaosema wamekuzidi wamemzidi huu, labda kuza vididi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe prr, wivu ugonjwa, vindege vimehushuka shu, Wendo maiboringo kibinda mkoi, kinfanyia maringo akisitoboi, na simu zako siku wa manane unikome, hey, kuni sha please baby, naomba nikuone, wewe si ni jehuri, aya move on tukuone, na mbichwa wako sofadhila timatatone, najua najua nakudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi, e najua sausinlete attitude, kubishana bishana I'm not in the mood. Ai mwenzako mimi niko salama salama, sijui wewe uko. Ah, Diamond is a powerful musician, ni mkali yani, huyu jamaa ni mbaya bana, eh? Huyu jamaa ni mbaya. Aliumba ardhi, akaumba mbingu, akaumba mbala mwezi, akaumba umba wivu. Oh, ayao, ayao. Asi kanyaga kaa una pigo za unafiki, kanyaga kama mbea so rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitchi, akulisha kuvish kwani vipi? Kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga club kuombaomba bia, Slay Queens ni visho vya bandia, ukiwapa hayeti vipi madai vinavimbia, kanyaga maji, kanyaga mfi, kanyaga ex, kanyaga kudadadiki, hata ma ex, kanyaga kanyaga eh. So thank you guys for subscribing. Hizo ndo nyimbo za Diamond zenye napenda. Yeah, so comment according to hizo zenye nimemesha, ni ipi ndio your favorite. Goodbye guys. Let's meet in the next video. So guys, leo nataka tuongelee hii kitu kimoja chenye kimekuwa na utata. Kumekuwa na utata sana huku nje. Watu wanasema eti kunyonga ni mbaya. Kunyonga, unajua kunyonga, kwenda kwa kujipatia sheria mkononi. Yeah, kunyonga, masturbation in kizungu, yeah. Sasa watu wanasema masturbation ni mbaya, but leo nataka nitoe hiyo kasumba niwaambie like kunyonga si mbaya. In fact, kunyonga haijakatazwa kwa Biblia. There is no any verse in the Bible that inasema kunyonga ni mbaya ama ni dhambi. Otherwise kama unanipinga, show me the verse. Yeah, comment the verse hapo chini uniambie verse hii na hii inasema kunyonga ni mbaya. Yeah, so kunyonga si mbaya. And guys, mi nasema kunyonga si mbaya kwa sababu it boosts wanasema like scientist first. Scientist wanasema ukinyonga once or twice per day, ina boost your erectile functions. Yeah, your ability to erect ina expand. Is it expanding or it's not expanding really? No, it's not really expanding, but it increases your erectile, yani uwezo wako wa kusimamisha. Yeah. So according to me, kunyonga si mbaya. Masturbation is not bad, and kusema tu ukweli, it's better or it's worth doing such kama hauna mtu specific, like you don't have a girlfriend or a boyfriend and you feel like no. So sasa, so as I was telling you, una kama haujiamini, like utaki ugonjwa. Unajua watu wengi ni wagonjwa huku nje. Yeah. So guys,